Hujamwona mwenzako ibadani, aurudi kwako mpaka uende kwake ukajue kwa nini mpendwa haujaja, kwa nini mpendwa sikukuona Jumatano, kwa nini mpendwa nilikuona ibadani lakini kama vile ukumbusho uko jamani.
Eh. Amen. Haujafika. Ndio. Rapashatara papa papa.
Inawezekana alikuwa amekosa chakula, inawezekana hajaja ibadani amekosa hata nguo ya kuvaa, na wewe una manguo kibao.
Ndio. Ndio Bwana. Eh.
Sema amina ukabariki.
Amina mama. Chapa makofi kwa Bwana Yesu kama umemwelewa.
Haleluya.
Amen.
Soma, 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 soma.
Mstari wa 17.
Ndio, katika hii pendo limekamilishwa kwetu.
Katika hii pendo limekamilishwa kwetu, kwetu, ili tuwe na ujasiri.
Hey! Haleluya.
Amen.
Huwezi ukawa na ujasiri ikiwa ndani yako una chekundu na cheusi, una cheupe na cha kijani.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Yaani ukisomwa nje, isome hivyo hivyo ndani.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina mama.
Ukiwa ni wa kubadilika badilika, lazima ukose ujasiri.
Ndio. Amen.
Na watu wa namna hiyo hata kunisogelea hawathubutuki.
Yes.
Cha kwanza utaanza kusikia anasema mama amekuwa mkali.
Ndio.
Huyo huyo mama mlikuwa mnakaa mnapiga naye story, mnaongea naye, ghafla amekuwa mkali.
Yes. Ndio. Amechange.
Sio amekuwa mkali, jua kabisa kwamba mama akikuzumu ndani yako anaona kuna vyekundu, vya kiusi, vya njano, toa hizo makabrasha.
Hapana. Ndio. Ehe. Amen.
Ndio maana nataka tushiriki meza hapa.
Chapa makofi kwa Yesu. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amina.
Utukufu kwa Yesu, utukufu kwa Yesu.
Amina. Amen.
Na pia ungetusaidia kusichukua ile somo yake, nataka lichukulike.